Asante sana ndugu yetu Mheshimiwa Gavana wa jimbo la kaunti la Meru, Your Excellency the President of Republic of Kenya, Daktari Samoei William Ruto, wajumbe wenzangu, familia pana ya mzee Toanaiva, wananchi wa Meru na wananchi wa Igembe North. Bwana Yesu asifiwe. Murungu no mwea amaita yonthe yatugethanĩria u ibungwati okaribisha rais Igembe North. Tumwambie ni two term, ndio wakati ule ataamuka ataangalia yeye mwenyewe two term aone. Daktari Njuguna ambaye ametuhubiria the entire clergy. Leo nitakuwa na maneno mafupi sana. Mheshimiwa Rais, on behalf of my family and the entire community of Igembe North, I want to tender my sincere gratitude for honoring this day as we celebrate the well-lived life of Mzee Toanaiva. Leo asubuhi, Mheshimiwa Rais, unajua tunasema, Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Na akufaaye kwa dhiki ndiye nani? Leo ametufaa au hayatufaa kama familia ama na jamii? Unajua asubuhi alinipigia simu mwenyewe akaniambia hali ya anga imetulemea, nimekwama hapa kwa muda wa saa na nataka kupea hii anga another 1 hour, I see whether I can be at Kaelo. Sasa nikasikia joto kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais, hata waziri wako Ruku na Kitonga, mtu wako wa protocol, waliniambia wanapaa, lakini anga imewashinda. So kabla unipigia nilikuwa nimepata huo ujumbe. Kwa hivyo nataka kuomba nyinyi, nikisema kwa ukweli, huyu president wa Jamhuri ya Kenya ni mtu mpole, watu wengi hawamuelewi. Si rahisi kuona rais anakupigia simu, ataambia wale wako hapa, mwambieni Taitumu. Yeye hakusema niambiwe, alinipigia simu nikamwambia niko kwa uwanja hapa, nikifikiri anataka kuniambia ako karibu kufanya nini, kufika, lakini akang'ang'ana akafanya nini. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Wazungu wanasema scratch my back, I scratch what? Na sisi tutafanya hivyo. Hii shule tuko hapa Mheshimiwa Rais, hii ndiyo siku yako ya pili kuwa katika huu uwanja. Hii technical hapa umekuwa hapo mara tatu, and this field is one. We have a technical school, we have a secondary school that were born or whose land was hived from the land of this primary school. Na hii primary school ndiyo imetulea sisi sote. Mheshimiwa Mithiaru alikuwa ametoka hapa. Bishop ambaye alikuwa anakukaribisha alikuwa ametoka hapa. Daktari mkuu wa utafiti wa mambo ya viazi kule Tigoni ametoka hapa, anaitwa Dr. Ntogai Kabira, na wasomi wengine wengi. Na leo hii hata kama baba ametuacha, niko na shukurani, tumekongamana hapa katika hii ibada ya kumuaga katika hii primary school, ambaye yeye mwenyewe kuna wakati siasa ilipigwa mbaya kidogo, he was politically alert. Wakati nilikuwa mwalimu na kiongozi wa KNUT, alikuwa ananiambia, kwa sababu radio yake uliona kwa eulogy, it was permanently put on Mua FM. Akifungua tu ako hapo. Ukienda kwa TV ako kwa Weru FM.
FM. Akifungua ako hapo. Sasa one day ananiambia, "Oh, Sossion amesema mtagoma. Serikali naye inasema mtafutwa kazi." Juzi wakati ulikuwa Kathelwa, nikaenda kumuona, akaniuliza, "Hauko kwa Ruto? Si yako Kathelwa?" Kaambia ni kule nakimbia, kwa sababu ya he hated laziness, alikuwa anaona nimechelewa sana. So he did not expect me at home when the president was at Kathelwa. True to his words, nilifika hapo kama umeketi kwa kiti hapo, kumbe nilikuwa nimechelewa kidogo vile alikuwa ameniambia. Na umeona some of his attribute, he was an early riser, alikuwa anaenda kanisani mapema kabla hata wengine hawajafika huko. Na siku ya kanisa kama hujaenda, anakuuliza kwa nini hujaenda nini kanisani. Ni kama usiku pia, mpaka wakati tulimuelezea, unajua tukiwa viongozi lazima tuchelewe. Alikuwa ananiuliza, "Unakaa wapi usiku? Unakaa wapi usiku?" Kwa sababu most of the time hawezi kulala kabla hayaona gari yangu imefanya nini, imeingia, na pale naweka ni directly opposite kwa nyumba yake. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu umefika hapa, umetufanyia mengi, na nataka nitaje a few of them. Ndio wakati Mheshimiwa Kiraitu anayetuambia tusipige siasa ya ujinga, uelewe ni kwa nini. We the 9 MPs plus the nominated women rep plus Mama County, huwezi kufikiria watu wote 10, hakuna mtu anatumia akili, plus the senator. Hatuwezi kuwa ni watu wajinga namna hiyo, sote tuwe nyuma ya rais na hatuoni kule tunaelekea. It is because we can see there is hope, there is future and posterity in the leadership of Daktari Samoei Ruto. Ndio maana tumekuamia hapo. Mnataka tukuamia hapo ama turegarege huko juu ya mangari tukisema ujinga ujinga? Mnataka tukae hapo? Kila wakati nimetembea kwa ofisi ya rais, hakuna wakati nimeitoka huko mikono mitupu. Mheshimiwa Rais, juzi tu kitu kidogo nikapitia hapo, nikakwambia shida yangu ni maji, ile Mheshimiwa Gavana amesema. Nikamwambia tumetoboa mbwawa hapa na watu wamefurahia sana. Why can't you inject a few coins, we get some more? You called your PS, you called your CS, kwambia Taitumu apatiwe at least mbwao. Go out of your way. Uone hizo mbwao zimepatiwa nini? Budget. And I believe your waziri has already said that he is working very hard to make sure what you said is actualized. Ama namna gani? Mwaka uliopita nilitembea hapo nikakwambia tuko na shida ya usalama. Ukaniuliza, what are some of the ways tunaweza punguza hiyo shida? Nikakwambia we have the armored vehicles, but mobility is hampered by the thicket. Ukaniambia ama ukapigia waziri, nikapatiwa 113 million ambaye inafungua naye barabara inaitwa Mea Nata mpaka Bulu, ifanyiwe grading mzuri na ipige itokee pahali kunaitwa Leundu ama Ndunyu. Hiyo ni barabara ambayo umepeana. Vile kumesemekana, we have two tactical training colleges hapa Yobe and Lee, and those ones ndio hiyo magari ilikuwa inatoka ile Mheshimiwa Kiraitu anasemea. Hii barabara tulikuwa hapa, to be precise, on 20th April 2023, about 5 months after ascending to the helm of this country. Ukaingia ukasema ifanywe, lakini kwa utepetevu wa contractor akumalizia. Today he is on site and I believe since he has heard that you are here, hatakwama tena, na akikwama apate cha mtema kuni, kwa sababu umetua kwa hiyo kiwanja tena. Hapa Kaelo kuna barabara tulisimama Ntobetwe ukiomba kura, na nikiwa na ruhusa ya mheshimiwa gavana, kwa sababu nilikuwa waziri, nilikuwa nimetembea na wewe nikakwambia ukipata hii kiti Hii barabara tusaidie kutengeneza. Na unajua nilikuwa napiga siasa yako na gavana hakuwa anatoa mimi kwa serikali. So ni mzee wako, hata kama alikuwa hapa huko na mimi nikakwambia huko, ndio unaona unamwangalia na yeye anakuangalia kwa sababu ni mzee mwema. Ukasema nikipata kiti nitaikarabati. Na hiyo barabara sasa ukaingia hata ukaongeza. Ilikuwa Antobetwe, Ngaya, Kinanduba mpaka pale junction ya kwenda wapi? Kena. Akaiongeza tukapata Kaelo Mulika ikashikanishwa 27 kilometers at a cost of 1.7 what? Billion. Na hiyo barabara pia, Mheshimiwa Rais, kutoka Lare Market kwenda Antobetwe is only 6 kilometers which are highly dilapidated kwa sababu ilikuwa imewekwa lami ile ya kukarabati tu to join the two markets. Kwa hivyo ukirudi Davis, a very good member of your cabinet, utamwambia ifanyiwe recarpeting tu kidogo, kama sijui ataangalia wapi hapo ishikanishwe. Masoko yetu mawili ya Lare na Mutuati, they are being constructed at a tune of 700 million. Tunasikizana? Hayo masoko yanatengenezwa na mambo mengi mengi yale serikali ya William Ruto imefanya nini? Imetuahidi. Mambo ya stima, kusukuma contractor ambaye imesemekana amesembea, anatuangalia, na hiyo tunaomba pia iangaliwe. Mheshimiwa Rais, hapo kwa security tu kidogo, ukirudi pale uangalie, ufunge hiyo mwanya kabisa. Huyo mtu anatusumbua kwa sababu Kiraitu amesema hata wakati wake ilikuwa na hiyo kelele. Hiyo kelele wewe uko na ndawa. Ukitoka hapa leo kwa heshima ya huyu mzee wetu utajua vile utafanya. Mheshimiwa Rais, kwa sababu sitaki kuongea mengi na kuomba mengi, nataka kusema uliona hapo hiyo geti inasumbua. Hii shule kwa niaba ya huyu mzee, I've renovated 5 classes plus 1 office. Na kuna ile njengo darasa nilikuwa yameshikana hapo madarasa 7. Sura mbaya kidogo. Ni kwa vile hukutembea hapo. Kwa heshima tu hiyo shule ing'are. Kama umetembea hapa mara mbili, hiyo ngeti mimi nitaondoa, nitapanua, ndio tusaidiane, kwa sababu hayo mengine nimefanya na CDF. Kwa hivyo hapo ukikarabati all the old classes na hapa hawa watu watakuwa wamepona. Mheshimiwa Rais, we are really humbled kwa sababu kama vile ndani amesema ulikuwa hapa juzi. It's not a common phenomena kuona rais in a area within a span of 2 weeks ametembea huko. Wale wanashindana na wewe, wale unasema hawana randa, they are clueless, hawaelewi ni nani wanashindana naye, kweli au si kweli? Kwa hivyo huyu mzee, na unajua His Excellency the President anaangalia, anaona hii picha ile ilikuwa hapa akishikiliwa, anaambia huyu mzee kwa umri anaenda kanisani, kweli ni mcha Mungu. Ile kanisa anaenda inaitwa St Andrews Mailune, iko Ferifera. Ukitoka hapa 2 kilometers ni Njango, ni Njango, Your Excellency. Hiyo kanisa mwaka uliopita nilikuwa nimemwalika CS Ruku hapo. Wakati nilikuwa Sagana kidogo, nikakwambia naenda kanisa ile mzee wangu anaenda. Ukapatia Ruku 1 million akaletea hiyo kanisa. Hiyo kanisa, Your Excellency, kwa sababu wewe ni mcha Mungu, unaweza kuwakamilishia hiyo shinda yao iwaondokee, kwa sababu mchango miraa huko hakuna. Hiyo maneno unaweza angalia kidogo uone vile utawafanyia na wao wapone na mambo yao ifanyike nini. Kanisa si mgeni ameingia leo, rafiki yetu. Hey, Bwamolelia Na kuulu kana kuno na metho yo yele. Mheshimiwa Rais anasema atakuangalia na macho mawili, sio ile macho mtu anajifanya anakuangalia na akuangalii, watakuangalia openly. Na tukifanya hivyo, nataka kusema Meru tuko na wewe bumper to bumper, si ni sawa sawa? Hii kanisa ya Maromba ulisema utatumana, ulikuwa ufike, na hiyo ni mambo umekamilisha, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sitaki kusema mengi kwa sababu leo mlikuwa mmefika hapa kutufariji, si tukuongeleze mambo mengi sana. Hii shule nimesemea, nilikuwa chair of the board for 4 years, lakini katikati yetu hapo mandege yako kuko na technical. Wanafunzi hao wameimba tu kapasi kambasi, wewe utajua ukipitia hapo kama watapata miguu ama magurudumu ya kutembea, ndio tuwe hii tumeimarika vizuri, hiyo utaangalia. Na kushukuru kwa sababu Marire Secondary School, one of the best day secondary school, actually the best in Meru County, with a population of 1,500. Last year ulinipatia basi nikaleta wapi? Hapo. Sasa wakati watu wanaongea mambo ingine, kuwa kwa serikali na kuwa nje ni hii ni serikali ambayo mlitafuta nyinyi. Hey, mnataka tukae kwa serikali ama tukae nje? Tukae wapi? Huyu mtu ambaye anapiga domo hapa, kuna alitembea akasema alinitafutia kura. Yeye alikuwa ananitafutia ama nilikuwa natafutia yeye? Alikuwa anajua kona yoyote ya hata Kenya hakuwa anajua. Alipata udeputy kwa ukarimu wa Mheshimiwa Rais. Alikuwa amejitafutia kura. Ni ukweli ama si kweli? Alikuwa amejitafutia kura Mheshimiwa Rais, lakini kwa sababu ya ile mambo ya maeneo akaambiwa ingia hapa, akawa na kimbelembele na mindomo mingi na stori mingi ambayo hakuna mtu angestahimili. Juzi saa hii alikuwa anasema State House ijengwa hapa kwetu, na akasema yeye amenunua nini shamba. Si alikuwa amesema hivyo? Ndio hawa anakaa karibu wakati rais ako State House Meru. Ukienda State House ya Nairobi imejengwa wapi? Karibu ama kwa msitu wa Arboretum? Mwithwe nere silikuwa msitu iko, na hii ya Meru ikijengwa kwa msitu, ama anataka sisi tuwe mateka ile ya kujaza ile kipimo ya nyama? Hapo tumetoka ama namna gani? Hapo lazima tutoke, Mheshimiwa Rais. Na watu wameamua hiyo State House, kama hiyo ni baraka, kama umekubali kujenga hapa, sisi tukatae maendeleo? Nilisikia Kiraitu akiuliza juzi, kwani Ruto atakuwa president wa Kenya forever? Ile State House iko na 108 years if I'm not wrong. Sasa hii ikijengwa 2032, rais akistaafu, State House itakwama? Si itakuwa hapo? So hatuwezi kuangalia maendeleo na mtu binafsi, tunaangalia maendeleo for the future and for the posterity of generations to come. Kwa hivyo mimi na familia yetu na community hii ya Igembe North tunasema, Mheshimiwa Rais, tutakuwa na wewe bampa kwa bampa, na si ile kukua kwa mdomo. Wena Mheshimiwa Rais aendeleo tutethia zaidi, utoa maendeleo zaidi, barabara hiyo ya Lare kidogo afanye, hata hii mbasi tupate hiyo madarasa ifanyiwe kurekebishiwa abwena hata bwa mwetheria. Hey, two term siyaona vizuri na huko nyuma na kule. Asante sana Mheshimiwa Rais, na hii tunasema kwa ukweli, we are grateful, we are humbled. Asante sana kwa kuwa hapa nasi siku ya leo kuomboleza na sisi. Hii ni heshima ambayo haina kipimo na hatuna shukurani isipokuwa tu kusema ingine Kiraitu alikuwa anatuambia a big thank you. Hiyo inamaliza kila kitu. Asante.